Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Ngome ya Elimu, inshallah leo tutaanza darasa letu la kitabu cha ARSHAADUL MUSLIMIIN maarufu kama Babu Majaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain. Amesema mtunzi wa kitabu hichi, Mwenyezi Mungu atunufaishe na elimu yake hapa duniani na kesho akhira. Alhamdulillah, sifa zote na shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbil Alamin, Mola na Bwana wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu, rehma na amani, ala Rasulillah, juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Babu ma jaa fi ittibai ilmi wa fadli ulamai. Mtunzi wa kitabu hichi anaanza kwa kueleza mambo ambayo yatakupa raghba kutafuta elimu na kusoma masala mbalimbali ya elimu. Anasema babu, huu ni mlango, majaa, kwa yale yaliyopokewa na kupatikana, fi ittibai ilmi, katika kuifuata na kuitafuta elimu, wa fadli ulamai, na vile vile na ubora ambao unapatikana kwa wanavyuoni. Yani wanavyuoni wanakuwa na fadhila gani ikiwa wametupa muda wao kwa ajili ya kutafuta elimu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, kisha tumekujalia wewe Muhammad ala shari'atin, juu ya njia hii ya dini ya Uislamu, juu ya mila hii iliyokuwa sahihi katika mila zote, min al-amri, katika jambo hili la dini, fattabi'aha, basi ifuate hiyo sharia tuliokuwekea katika mambo yote ya dini hii. Wala tattabi' ahwa alladhina, wala usifuate matamanio ya wale ambao la ya'lamuna, hawatambui chochote katika sharia hiyo. Kuna watu hawaelewi kitu maskini katika sharia, bali wanasema kwa hawa zao, wanasema kwa kutokujua, wanasema bali wanajifanya kwamba wanajua kushinda wale ambao wanatambua. Hao usiwafate, fata hii sheria ambayo sisi tumekuwekea. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, kwa sababu wao hawatakufaa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ambaye anataka kufanikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi afate misingi na sharia ya Uislamu iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo letu. Na ndio maana hatuwezi kufanya hivyo bila kujikita na kusoma sharia hizo. Na inshallah katika kitabu hichi tutasoma sharia mbalimbali zinazofungamana na ibada, ili ibada zetu tuwe tunazifanya sahihi na kama vile ambavyo tumeongozwa na sharia kama aya inatueleza. Anaendelea mtunzi na kusema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi ddin, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia khairi, yufaqihu fi ddini, humzindua, humuongoza katika misingi ya dini. Ukijiona umeshika njia ya kheri, ukijiona unatafuta elimu, basi tambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutakia kheri na upo katika njia sahihi, wala usivunjike moyo kupitia maneno yasiyotaka kheri juu yako. Shika hapo hapo, jua kwamba Mwenyezi Mungu anakutakia kheri. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man ta'allama mas'alatan min al-ilmi, mwenye kujifunza mas'ala mamoja katika elimu, qalladahu Allahu alfa qilada, Mwenyezi Mungu humvisha mja huyo aliyesoma hilo jambo moja katika elimu makoja 1000 min nurin, tena yaliyokuwa ya nuru yanang'ara kwa kujitoa kwake juu ya kwenda kutafuta elimu ile.
Wabana lahu madinatan min dhahabin, na vile vile wabana lahu, na atamjengea mtu huyo madinatan, mji mzuri, min adhahabi, uliokuwa wa dhahabu. Yani malipo hayo utayakuta huko siku ya Kiyama katika pepo yako kwa juhudi ulioifanya katika kutafuta elimu. Wakataba lahu bikulli sha'ratin, basi si hilo tu, basi tambua kwamba utaandikiwa, Mwenyezi Mungu atakuandikia bikulli sha'ratin, katika kila unywele, ala jasadihi, kwa mwili wa huyo aliyetafuta elimu, hajjatan wa umra au hijjatan wa umra, thawabu za aliyekwenda hija na umra kwa kila unywele. Fadhila kubwa hizi ambazo anazipata huyu mwenye kutafuta elimu japo masala mamoja. Hii inaonyesha namna gani tunatakiwa tujikite, tusiache, tuondoe uvivu katika kutafuta elimu. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na anamaliza katika mlango huu wa kuonesha fadhila wanazipata wanavyuoni, anasema Mtume, talibul ilmi, mtafutaji elimu, afdalu inda Allahi, ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minal mujahidina, kuliko wanaopigana jihadi, walmurabitina, na wale ambao wanalinda mipaka ya miji, walhujaji, na vile vile bora kushinda yule anayefunga safari kutoka hapa kwenda hija, walummari, na vile vile yule ambaye anatoka hapa kwenda kufanya umra, walmujawirina, bali anakuwa bora kushinda yule ambaye anachukua nguvu zake, anatupa wakati wake kulinda mipaka ya miji ya Madina na miji ya Maka. Bali si hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yastaghfiru lahu al-ashjar, miti itamwombea msamaha mtu huyo, wal ahjaru, bali na mawe yatamwombea msamaha, walbiharu, na bahari, wasahabu, na vile vile mawingu, wanujumu, na nyota, wanabatu, na miti mbalimbali, wa kullu shay'in, na kila kitu, talata alaihi shamsu, kilichochomozewa na jua juu yake. Kwa hiyo kile kilichopo ulimwenguni kwa ufupi kinakutakia msamaha kwa hatua unayopiga kwenda kutafuta elimu. Hii ni fadhila kubwa ambayo anaipata mwenye kutafuta elimu. Watukufu wa Kiislamu, haya yamewekwa na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kututia raghba, kutupa mwongozo kwamba mwenye kujikita na kutafuta elimu, hizi ndo fadhila zake, ni fadhila kubwa. Kama vile unavotoka asubuhi kwenda kufanya kazi ukiamini kwamba fadhila zako utapata mshahara mnono, basi ndio vile vile utapata mshahara mnono wa kiakhira uliokuwa wenye kudumu milele na milele. Kwa hiyo insha Allah tutakoma hapa kwa leo, alafu tutakapokuja katika kipindi kinachofuata tutaanza mlango unaosema babu arkanu alislam. Tunakushukuruni sana kwa kuangalia kipindi hichi na Mwenyezi Mungu atakulipeni kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.